Dakika 90 ambazo zimekuwa ngumu sana kwa upande wa Simba kwa sababu kabla ya mchezo kuchezwa hakuna ambaye alitarajia kama mchezo utakuwa mgumu kiasi hiki, lakini utofauti umekuja na namna ambavyo wapinzani wao pia walikuja, wameingia kwa kuwaheshimu, wakijua wanacheza na Simba ambayo kama wanafanya makosa wakiwa uwanja wa Benjamin Mkapa watakuadhibu kwa idadi kubwa ya mabao. Unaona muda mwingi walikuwa wanacheza kwenye eneo lao, muda mwingi hawajafanya hata movement nyingi kwenda kwenye zone ya Simba kwa sababu walijua tukiwa ugenini na ile hulka ambayo tumeijenga kwenye mchezo wetu wa Afrika, kwa maana mipira yetu ya Afrika, tunaamini timu mwenyeji anapaswa kuwa na advantage ya kushinda. Ndio kitu ambacho kipo hivi sasa kwenye bara letu la Afrika na kimekuwa hivyo. Lakini nafikiri kwa Simba tukianza na Fadlu Davids, namna ambavyo alifanya homework yake vizuri, akijua aina ya mpinzani ambaye anakutana naye hatokuwa mgumu zaidi, hatompa upinzani wa kutosha kwenye eneo la kiungo, na ndio maana akaopti kwenda na idadi kubwa ya viungo akiwa amempumzisha Steven Okejepha, miongoni mwa wachezaji ambao wana sifa za kiukabaji. Kwa maana leo hajaanza na mchezaji ambaye unaweza ukasema ana sifa asilia za kikabaji, hajaanza naye akiwa na imani kwamba muda mwingi atakuwa na mpira, lakini mbali na kuwa na mpira, muda mwingi atakuwa akicheza kwenye eneo la mpinzani, kwa sababu aina ya wachezaji wanaweza wakawa wanampa hicho kitu anachokihitaji. Shida ama utofauti umekwenda kuwa baada ya CS Sfaxien kupata bao la mapema. Mistakes ambazo Che Fondoh Malone amezifanya, kwa maana ameifanya kipindi cha kwanza mapema kabisa, wakaweza kutangulia kupata bao ambalo lilikwenda kuwapa matumaini ya wao kuamini kwamba ni mchezo ambao pia inawezekana kupata walau hata alama moja mbali na kupata alama tatu. Lakini tukaona baadaye Simba akaweza kurejesha bao la Kibu Dennis, na mabao yote amefunga kwa kichwa. Nafikiri ni kitu kizuri kwa Kibu Dennis kwa sababu kitu ambacho kimekuwa kikimtesa msimu huu ni namna ya kuweka mpira wavuni. Lakini this time mchezo wa leo umeona amekuwa na nyakati nzuri na ametoa mchango mzuri ambao unawapa jeuri hivi sasa mashabiki wa Simba kutamba na kuhisi kwamba wao tayari ni timu ambayo ina matumaini ya kwenda kwenye hatua inayofuata, kwa sababu hivi sasa wanafikisha alama 6. Kwangu mimi nafikiri zaidi kocha Fadlu Davids anajaribu kutuma ujumbe kwa viongozi kwamba mbali na timu kuwa inapata matokeo, lakini bado kuna huduma ambayo mimi naikosa. Ameingia Joshua Mutale kwenye eneo la mawinga pembeni kwa mechi mbili mfululizo. Ameanza na Kibu Dennis kwenye mchezo uliopita, kwenye mchezo wa leo ameanza na Kibu Dennis pia pamoja na Awesu Awesu. Unaona kwamba anakosa mchezaji kwenye hilo eneo ambaye anaweza akawa anampa kila kitu, kwa maana experience, lakini maamuzi ambayo anaweza yana advantage kwa kocha, anakosa huyo mchezaji. Uweze ukawadai wachezaji kama kina Chasambi, kina Edwin Balua, Salehe Karabaka, ukaona wadai assist zenye mfululizo kwenye kila mechi, kwa sababu sio rahisi.